Kwingineko, viongozi wa kidini katika eneo la Nyanza wamemtaka Rais William Ruto kuchukua hatua za haraka kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili Wakenya. Oliver Ochieng anakamilisha taarifa hiyo.
Kwenye kikao na wanahabari jijini Kisumu hii leo, viongozi hao wamesema kuwa Wakenya wengi wanakabiliwa na hali ya kukata tamaa kutokana na dhuluma zinazoendelezwa na serikali dhidi yao.
The disappearance of many Kenyans through abductions and subsequent murders is something we must condemn as an affront to justice and social order in our country. Today, no single political leader from this region has the courage to point out these injustices. Kenyans need to be treated with dignity and their voices must be respected. Kenyans need to appreciate the value for their taxes through prudent, transparent, and accountable expenditure.
Wamemtaka Rais William Ruto pamoja na serikali yake ya Kenya Kwanza kushughulikia baadhi ya changamoto zinazowakumba Wakenya, ikiwemo mfumo wa elimu wa CBC na ufadhili wa elimu kwenye vyuo vikuu nchini.
We are demanding immediate response from the government on how the issues affecting the education sector are being addressed, not how they will be addressed. Sweet talks annoy Kenyans more than anything else, especially when they are laced with hollow promises and total lies.
The state of insecurity in this country is already alarming enough for rapid action.
Wameonya kuwa wataongoza Wakenya kwenye maandamano dhidi ya serikali kwa lengo la kukosa kulipa ushuru ikiwa serikali za kaunti zitaendelea kunyimwa fedha na serikali kuu.
Yeah, we may call Kenya, we may be forced, because if people don't listen, you force them to listen. We may be forced to call for civil disobedience that might lead to refusal to pay taxes, starving all arms of the government of funds that it uses to intimidate the people of Kenya is a bet sure that if we take a step, things will not be the same again.
We are soon going to call for a national prayer to call all corrupt people into account, and for those who fail, we will courageously declare curse upon them.
Kauli ya viongozi hao ni sambamba na ile ya maaskofu wa kanisa Katoliki nchini juma lililopita, ambapo walimshutumu Rais William Ruto kwa kutotimiza ahadi alizotoa kwa Wakenya wakati wa kampeni za kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Oliver Ochieng, TV Jabali, Kisumu.